Lakini leo tunaambiwa tutoe sadaka mpaka za kujimaliza. Yaani kila fedha uliyokuja nayo hakikisha mpaka wale wasimamizi mashemasi wa kanisa wanawakagua watu, hivi kweli haujabakiza shilingi 100 humu? Toa yote, mpe nabii, utabarikiwa. Toa ndugu, utabarikiwa. Toa. Hakuna toa ya kubarikiwa ya lazima. Kanisa, mnisikie na mnielewe. Kutoa kokote kuliko kwa lazima huko si kwa Mungu. Beba sadaka yako kwa furaha, ukijua kabisa ya kwamba haumpelekei mwanadamu, haumpelekei mchungaji, haumpelekei nabii, unampelekea Baba aliye juu asiyeonekana, aonaye sirini. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanasafiri toka tuseme Mbagala mpaka Kawe, wanaenda kwa nabii. Akifika huko anaambiwa toa sadaka ya kujimaliza. Yaani hata ile nauli ya kumrudisha kule Mbagala inakosekana. Alafu huyo mtu anatoka anatembea kutoka Kawe mpaka Mbagala. Hivi ni Mungu gani anayekwambia utoe kiasi kwamba uishiwe kabisa alafu utembee unajuta kutoa? Yaani basi tu nimetoa lakini sitarudia tena. Utarudia tena? Na bahati mbaya wakishafika kwenye madhabahu za manabii samani. Yaani ukishafika tu pale unatekwa akili, unasahau kwamba wiki iliyopita ulitoa ukajimaliza. Yaani tena siku hiyo ndo ukiwa nyumbani utasikia beba hata ile fedha yako ya vikoba unayotakiwa kupeleka wiki ijayo, ibebe uende nayo. Ukifika huko unatoa zote. Na kuna sadaka za mashindano makanisani, kwenye makanisa yetu tuliotoka sisi huko hatuna sadaka za mashindano. Tunataka sasa tujenge hili kanisa. Tunatafuta bati, wengine tunatafuta marumaru, simenti. Haya, kuna mabosi wamekaa huko kwenye vitambi, waalimu, wafanyabiashara wako huko. Jamani, karibuni, tunataka sadaka. Bosi kule utatoa shilingi ngapi? Anasimama. Mimi nitatoa milioni 1. Milioni 1, andika katibu, milioni 1. Anasimama yule mwingine bosi wa pili anayefanya kazi TRA anasema sasa mimi ngoja nimpiku. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi nitatoa milioni 1,500,000. Makofi anapigwa. Anakuja tena mwingine kule, mwalimu wa kawaida. Sasa huyu mwalimu anajifikiria, mimi sio kama wale wengine, sifikishi milioni. Sasa ninafanyaje? Lakini ngoja nijikakamue, nitaitafuta tu, nitaipata. Mwalimu sasa anaingia na makeke yake, mimi nitatoa milioni 2. Kumbe mwalimu hata mshahara ni 200,000. Alafu akitoka hapo akiwa nyumbani, hivi kwa nini niliahidi? Nitaipata wapi hii hela? Mambo mengine, huduma ngumu, kazi ngumu, utumishi mgumu. Mchawi hayupo, ni wewe mwenyewe. Ulitaka kushindana? Si ulitaka kushindana? Sadaka za mashindano, tuonyeshane ubabe na ubosi. Tujifunze kwa yule mama mwenye senti 1 na wale matajiri waliotoa 100,000, 200,000. Yesu anasema huyu ametoa zaidi. Anachunguza moyo huyu mwanaume, hachunguzi kiwango ulichotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuwa mkuu katika ufalme wa Mungu, tumika, sio kutumikiwa.